Upuuzi wanakuja hapa, nimekuja nimesimama, mtu anakuja hata anatoa bastola, rudi kwenye gari. Nani amekupa mamlaka hayo? Upuuzi wanakuja hapa, nimekuja nimesimama, mtu wavuja jasho hapa, alafu anakuja mpuzi anatoa bastola, rudi kwenye gari.
Unalipwa kwa kodi ya kwetu.
How? You know how we fought for this country. Unajua nimekwenda miezi 28 nalala porini, angalieni mkono wangu. Nimepigana kuirudisha CCM madarakani. Anakuja mpuzi mmoja anatoa bastola hapa. Pumbavu kabisa. Tunataka tuone. No, no, no. It can't be. Ni mtoto wa Kimakonde. Pasco simama, subiri.
Tangola na mwana.
Sasa naomba mnisikilize. Mimi Nape nataka kurudia, sina kinyongo na uamuzi wa rais wangu. Kama ambavyo sikumshawishi kunichagua, ndivyo ambavyo sina sei na uamuzi aliyofanya. Lakini wakati anaunda baraza walikuwepo watu wengi sana. Alipoamua kunichukua mimi, kuna watu walikuwepo na walikubali. Mimi leo nakatalia nini? Sina sababu ya kukataa. Nimejitahidi kutimiza wajibu wangu. Na jana wakati naongea na vyombo vya habari, wakati natoa ile ripoti, nilisema kuna gharama ya kulipa kwenye kusimamia haki za watu, na mimi niko tayari kulipa gharama hiyo. Sioni sababu kwa nini vyombo vina panic. Sioni sababu kwa nini watu wa panic. Ni Mtanzania, Nape mdogo kuliko nchi. Tanzania yetu kubwa kuliko Nape. Tusihangaike na Nape, tuhangaike na Tanzania yetu inakokwenda. Hilo ndilo kubwa kuliko yote. Uzalendo wa Nape kwa nchi yangu hauwezi kutiliwa mashaka hata kidogo na vijana wahuni wanaokuja wananyoosha bastola kwa Watanzania walio huru. Nimekuwa mzalendo kwa nchi yangu, nimekuwa muungwana kwa nchi yangu, na ninaapa kuendelea kuwa muungwana kwa nchi yangu. Hilo hakuna atakayelibadilisha. Lakini mimi nimekuwa mzalendo kwa CCM ambayo nilikuta iko kwenye shimo inakwenda, nikasimama kuinua. Watanzania wanajua. Ambayo nilikuta iko kwenye shimo inakwenda, nikasimama kuinua. Watanzania wanajua. Uzalendo huo hauna mashaka hata kidogo. Na kwa uzalendo huo ndiko nilikoambiwa nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Na nilichokisimamia juzi ni kusema ukweli. Kinachowakutanisha watu sio magwanda ya kijani, ni imani kwamba tuwe wa kweli daima, tuachane na fitina. Na hicho ndicho nachokisimamia. Siwezi kukana, nikikana nihame. Hili la kwanza kubwa sana. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Na hiyo ndio nitakayosimamia. Lakini mimi mzalendo kwa nafsi yangu mwenyewe, nimefundishwa na mzee Nnauye marehemu kusema kweli na kusimamia katika kile ninachokiamini. Kama ninachokiamini kitaleta matatizo, sina shida. Maana sio mara ya kwanza. Nyie mnakumbuka mimi nishawahi kufukuzwa CCM. Ndio. Kwa wala sio shida. Na katika maisha ya kisiasa usipopita kwenye migogoro bado hujakomaa. Shuruti mbegu yote lazima ioze ndio iote. Sasa mbegu niliyoipanda kwa hakika itaota.
Amen.
Mbegu ya kusimamia haki kwa hakika itaota. Vijana wenzangu wa Kitanzania, hamna la kuogopa. Simamieni kile mnachokiamini.
Sahihi kabisa.
Tanzania ni yetu. Nchi hii ni yetu.
Mwalimu alikuwepo akaondoka, Kawawa na wenzake kina Mzee Nnauye walikuwepo wakaondoka, na sisi tutaondoka. Swala la kujiuliza, tunawaachia Watanzania nchi ya namna gani? Hilo ndio kubwa sana. Tunawaachia watoto wetu na wajukuu zetu nchi ya namna gani? Uamuzi wa namna ya nchi ya kuwaachia ni wa kwetu wenyewe. Sasa lengo la kuja hapa la kwangu la kwanza ilikuwa kumpongeza rais kwa uamuzi aliofanya na kumshukuru kwa kuniamini kwa mwaka mmoja, na wale ambao mlitumwa sikilizeni mkawaambie. Kwa mwaka mmoja ameniamini kama kijana wake, akanipa heshima ya kuingia kwenye baraza moja kwa moja. Ninamshukuru sana, na kama alivyoniamini ndivyo ambavyo anadhani nimetumika, imetosha, anamweka kakaangu Harrison Mwakyembe, na mimi namuunga mkono, nampongeza Harrison kwa kuteuliwa. Yeye ni mwanahabari, ni mwanasheria, naamini atasimamia haki. Wito wangu, nimefanya kazi kwa mwaka mmoja na tasnia ya habari, tasnia ya sanaa, tasnia ya utamaduni na wanamichezo. Ninaamini nimetumia akili yangu yote, nguvu zangu zote, uwezo wangu wote nilioweza kuwatumikia. Niko hapa kuwashukuru kwa dhati ya moyo wangu. Mmenipa ushirikiano wa kutosha, tumefanya kazi pamoja vizuri. And I really love you people. Ninapenda kufanya kazi na nyie. Nimefurahi kufanya kazi na nyie. Nimefurahi sana sana kwa dhati ya moyo wangu. Nimefurahi kufanya kazi na nyie. Ninawaombeni muungeni mkono waziri mpya aliyepewa dhamana ya wizara hii. Muungeni mkono, fanyeni naye kazi. Lakini endeleeni kumuunga mkono Rais Magufuli. Ndio rais tuliye naye, ndio rais tuliyepewa na Mwenyezi Mungu, ndio rais tumempigia debe sisi wa Tanzania, wakamwamini tukampa dhamana. Ninaombeni mumuunge mkono. Vinginevyo sisi wa Tanzania tuendelee kudumisha umoja na mshikamano wa nchi yetu. Ninajua wapo ambao kwa namna moja ama nyingine wameumia. Ninawaomba kama mimi mnayeniamini, niko hapa kuwaambieni mambo yako sawa, maisha lazima yaendelee. Naombeni mnisikilize, tuitulize nchi. Sio wakati mwafaka wa kuvuruga nchi yetu. Yako mambo mazuri mbele, hatuna sababu ya kuvurugana. Narudia, Nape ni mdogo kuliko nchi. Nape ni mdogo sana, tusije tukamgeuza Nape akawa badala ya Tanzania. Tanzania ni kubwa kuliko Nape. Ninawaombeni sana, moyo wangu, nafsi yangu, mwili wangu unawapenda, na mimi nilitamani kuendelea kufanya kazi na nyie, lakini wakati wa aliyeniweka umefika kwamba niondoke, na tutaendelea kuwa pamoja, tutakwenda pamoja, wala msivunjike moyo. Simamieni mnachokiamini, songeni mbele, endeleeni kabisa. Mwisho nataka niwashukuru wananchi wangu wa Mtama. Wamenitumia meseji nyingi sana za kunipenda na kunitakia mema. Ninawashukuru sana kwa upendo wao. Nataka niwaahidi nitaendelea kuwatumikia kwa moyo wangu wote. Nilipoondoka, nilipoacha ukatibu mwenezi, nilikwenda kuomba ubunge, sio kuomba uwaziri. Na mimi ubunge nikapewa, na ninarudi kufanya kazi yangu ambayo wanamtama wamenituma kufanya. Nitawatumikia kwa moyo wangu, nitapambana kwa maendeleo yao, yale niliyoahidi nitayafanya. Ninawaombeni sana, tutulie, tuendelee na shughuli zetu. Nawaombeni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana. Basi asanteni.
Moja mbili.
Anaitwa
Kuna mtu ameangusha hiki ni nani? Wewe? Sisi. Naam, ni Matangazo hayo kama ambavyo umeshuhudia, alikuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Nape Nnauye amemaliza yeye alichokuwa akitaka kukizungumza na Watanzania. Na hivi sasa kama ambavyo hali unaishuhudia, waandishi wa habari na wenyewe wanafunga virago waende kwenye vyumba vyao vya habari. Lakini kwa hali ilivyo, naona gari limesimama tena la Nape Nnauye. Pengine labda tukamsikilize Sheila Mkumba, nini hasa kimefanya tena Nape kusimama?
Sioni hili pa kupokelea mimi. Tayari tayari. Halo.
Kwa kile ambacho kinaonekana ni kwamba gari ya Nape Moses Nnauye ni kama imezuiwa hivi na gari ambayo unaiona hapo ya PT 2574, na wanaonekana baadhi ya maaskari wakiwa wamevalia nguo za kazi, kwa maana nguo za maaskari, lakini gari yake kama vile imezingirwa. Picha utapata kuiona vizuri. Kwa hivyo hatujui nini hasa kinaendelea, ni zaidi ya kuiona picha kama ambavyo unaiona, na pengine zaidi sana ni mashauriano tu ndio yanayoendelea hapo. Kwa hivyo tutapata kujua zaidi kinachoendelea kwa kuangalia tu kwa picha, na pengine tukimpata mwandishi wetu Sheila Mkumba tutapata mengi zaidi, lakini kwa kile ambacho tunakiona hivi sasa kwenye runinga yako ndio hicho ambacho kilipo. Ambayo unaiona mbele hapo ya waandishi ni gari ya Nape. Kwa hivyo kwa mbele yake ndipo ambapo hiyo gari ya polisi imesimama. Kwa zaidi tunazidi kufuatilia hapo nini hasa kinachoendelea. Waliosimama hapo ni waandishi wa habari wakitaka kupata picha, na naona kioo cha gari ya Nape kiko wazi. Kipo wazi. Kwa hivyo tutapata pengine nini hasa hapo kinaendelea.
Turudishe kule kwa Sheila. Okay, ongea.
Naam, naona Sheila tunaweza tukampata hivi sasa. Kwa hivyo tuzungumze na Sheila moja kwa moja. Sheila, labda utuambie nini hasa ambacho kinaendelea hapo.
Halo.
Sheila, ndio nakupata. Nini hasa kinaendelea hapo? Tujuze.
Kinachoendelea hivi sasa ni kwamba baada Kinachoendelea hivi sasa ni mara baada ya Mheshimiwa Nape Nnauye kumaliza kuongea na akiwa anaondoka katika eneo hili, imeonekana gari ya kamanda wa polisi wa Kinondoni imezuia gari ya Mheshimiwa Nape kutoka eneo hili, na hapa ndo tunataka kusikiliza kile ambacho kinaendelea ili niweze kujuza. Ila kwa sasa hakuna chochote ambacho kimeendelea zaidi ya gari hii ya kamanda wa polisi kuzuia gari ya Nape kutoka katika eneo hili.
Hakuna mazungumzo mengine yoyote ambayo yanaweza kunasika kwa urahisi tukajua.
Mheshimiwa Nape Nnauye sasa ameshuka kwenye gari yake na anamsikiliza kamanda wa polisi wilaya ya Kinondoni Susan Kaganda. Na waandishi wapo kwa wingi ili kupata kujua nini ambacho kinaendelea baada ya gari hii ya polisi kuzuia gari ya Mheshimiwa Nape kuondoka katika eneo hili.
Sijaelewa ni nini. Ngoja amalize kuzungumza.
Kama ambavyo unavyoona, hivyo ndivyo Mheshimiwa Nape anavyo.
Hizo vurugu unazozisikia ni za waandishi wa habari wakijaribu kucomplain kuhusiana na moja kati ya askari ambaye anajaribu kutaka kuwazuia kufanya kazi yao.
Bado Mheshimiwa Nape yupo katika nje ya gari la kamanda wa polisi Kinondoni akisikiliza kile ambacho kinaendelea, na sasa ameondoka katika gari hilo akielekea katika gari lake.
Afikiwa labda tumsikilize Nape sasa.
Ukiwa na lolote nitawaambia, hakuna lolote, nendeni tu nyumbani. Tuko sawa. Tuko sawa, nendeni. Mkifanya hivyo hamtanisaidia mimi. Namna ya kunisaidia mimi ni nyie kuondoka na kwenda kwenye kazi zenu. Ndio namna ya kunisaidia. Huyu anapisia na kwenda kwake na mimi naenda kwangu. Sawa eh? Naombeni sana, nendeni mkatulie. Huyu anapisia anaondoka na mimi naondoka na kwenda kwangu. Sawa jamani?
Baada ya kumaliza mazungumzo nayo hayo baina ya RPC wa Kinondoni Susan Kaganda na Mheshimiwa Nape Nnauye, hatimaye Mheshimiwa Nape Nnauye ameruhusu waandishi wa habari kuondoka katika eneo hili licha ya kwamba hajatujuza chochote ambacho ameambiwa na kiongozi huyo wa polisi. Na waandishi wa habari ndivyo ambavyo wanasindikiza gari ya Mheshimiwa Nape Nnauye katika eneo hili, huku RPC wa Kinondoni akiwa tayari ameshaondoka.
Naam, kama ambavyo unashuhudia mwandishi wetu Sheila Mkumba na ametujuza nini ambacho kimetokea. Hivi sasa ni gari ya Nape Nnauye ikiondoka na waandishi wa habari wameambiwa warudi kwenye vyumba vyao vya habari ama waendelee na shughuli zao. Kwa hivyo ndivyo hali halisi ilivyokuwepo hapo. Mazungumzo yamefanyika na RPC Kaganda, wamezungumza waliokuwa wakizungumza na wamepeana mkono. Bila shaka tumeiona walipeana mkono na gari ya Nape ndio hiyo, na Nape mwenyewe akipungia mkono waandishi wa habari kwamba sasa jamani, alichotaka kuzungumza ameshakizungumza, kwa hivyo anaenda sasa. Basi na sisi hatuna la ziada, tumekuonyesha kile ambacho kilipaswa kuonekana katika viwanja vya Protea. Nape Nnauye alikuwa akiitisha waandishi wa habari kuzungumza yale yaliyokuwa moyoni mwake, na tumeshakuletea. Basi hatuna la ziada. Kwa niaba ya Sheila Mkumba, mimi naitwa Ivona Kamuntu, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.